Imelia ya mgambo, jamani tuamkeni. Hino gambo ina jambo, mlo mbali sikieni. Kiukweli kukupata si mzaha, japo baba ntakutunza kama mama. Hela zimesepa ila mi ntajikaza, na nitahakikisha mahitaji natimiza. Na mambo ni magumu kujituma ni lazima, na nina imani ipo siku itajipa. Mambo mazuri hayahitaji haraka, na najivunia kuwa nawe kama mwana. Ilifika mahali mpaka mzazi, ndugu zangu wananiambia, bana we tafuta kitu chengine cha kufanya bana. Haya mashairi na nini, haiwezi bana, si tutakufa njaa, we ndo firstborn bana, tunakutegemea we.
Wanakudemoralize.
Kumarket, wajua Nakuru bado mambo ya wasanii hayajaa, watu hawatrust in usanii sana sana, sijui kwa nini, lakini wachache waliokubali nyimbo walikubali na tukaipush, na ilikuwa fresh.
Kwa fresh. Na
Mimi sana huwa ndoto yangu ni kufanya haya mashairi yangu pale Citizen. Ndugu zangu ni kaumu, waume na wanawake, imenipasa mwenzenu neno leo nitamke, ninene jambo muhimu kwa kila mtu lifike. Penzi letu diploma wa kulishusha hakuna.
Mbona unacheka nikiuliza grade bana?
Hapo kwa grade bro.
Kulikuwaje?
Hapo kwa grade mambo ilichemka kidogo.
Mi nilipata C plain na wewe?
Mimi nilipata D plane.
Libra.
Libra 1, yeah.
Big shout out to Libra One. Ako maeneo ya Nakuru.
Libra 1 from Nakuru. Yeah.
Shout out, shout out mzee
Shout out to Libra 1 kabisa.
aligundua.
Baby girl, kila nifikapo anipokelea, anijulia hali kisha anaelekea. Glasi ya maji baby boo ananiletea na aketi kuniuliza kazi ilivyoendelea. Yo, ama kweli Ramzah nimeangukia, nala na mabaki yanashindwa kubakia. Yo yo my people, what's up, what's up? Ni Ramzah Official hapa kwenye media handles zote. Big shout out to Jeremy Msafi TV, endelea kusupport, endelea kuview, endelea kusubscribe, like, comment, share. Alafu pia big up sana Jeremy kwa kazi yako safi ya kukuza vijana, au si?
Hello, hello, my good people, wherever you are watching us from. This is Jeremy Msafi TV, the most beloved Kenya #1 online TV show. Welcome to this our wonderful YouTube channel. My name is Jeremy and I'm your host on this channel show. First of all, I want to shout out my fans for the massive support they are showing on this beautiful show. When I talk about the support, the subscribers, the comments, the likes, and most definitely the views we are showing on this platform is absolutely amazing. If you haven't done, please, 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 we beg for your support. So we are live from Kenya National Theatre, and as you all know, every Thursdays we are always here to support the youth talent. Talking about the youth, ladies and gentlemen, today I'm here with the superstar himself, the one and only Ramzah.
Ramzah, safi sana, niko barida.
Mambo vipi? Uko freshi? Karibu kwenye show.
Nashukuru mazee, nashukuru bro.
Ukoaje mtu wangu? Nacheki umechangamka pale, umeingia hapa mzee Jeremy. Alafu unajua kwanza last week tulikuwa hapa. Ulikuwa umekuja kuja kidogo.
Nilikuwa nimekuja kuperform pale mashairi nini nini na pia
Ulitoa kuperform? Unakujanga kuperform mostly.
yeah. Mostly huwa nashukuru bro, nashukuru kwa
Ukoaje? Mostly una perform hapa KNT sana sana.
sana sana, yeah.
Naendeleaje lakini?
Nashukuru napumua, Mungu anasaidia kabisa siku zote.
Mungu anasaidia siku zote. Anaitwa Ramzah mwenyewe.
Ramzah mwenyewe.
Niambie mtu wangu,
Niko poa, kupambana hapa na pale, kumake moves, kujua inakuwaje kutimiza hizi ndoto zetu.
Ndoto lazima ifike.
Inshallah ifike lazima.
Yeah? Imani ipo.
Imani ipo.
Sasa bila imani unaweza kuwa mahali kweli? Eh?
Hauwezi, huwezi.
Yeah.
Kila kitu kinaanza na hiyo imani.
Ukweli. Karibu ndugu yangu Ramzah.
Asante. Aha.
Baba, mi nimekujua last week. Na ni uliniambia YouTube channel.
Aha.
Nikaenda pale nikaiangalia. Nikaona manze, kitu ya kwanza acha nikupongeze. Unapiga kazi safi.
Shukran.
Kazi yako yenyewe kwanza ina flow. The kind of songs you are singing manze is doing an amazing.
Shukran.
Una get?
Asante, asante.
Mafans wanataka kujua Ramzah ni nani manze, Ramzah amezaliwa wapi na ilifika point gani Ramzah akaanza kuimba manze.
Ramzah ni mzaliwa wa Mombasa.
Mzaliwa Mombasa.
Kwa majina kamili Ramadhan Tsuma.
Ramadan Tuma Suma.
Naam. Tsuma. Tsuma, yeah. Mezaliwa Pwani, mi ni mzaliwa wa Pwani Mijikenda. So nikasomea Pwani baada ya shule ya msingi ndo nikajoin high school Nakuru.
Nakuru.
Big shout out to Nakuru people pale. Yeah, sasa nilipofika Nakuru nilikuwa naimba, lakini nilikuwa naimba nyimbo za watu.
Naimba nyimbo za watu.
Nilipofika Nakuru ndo kajoin theater na nini na nini.
Nakuru pia kuna theater.
Yeah, kuna Nakuru Players Theater pale. Yeah. Nilipojoin theater kukawa na project fulani ya sarakasi. Sarakasi.
Ngoja ngoja Ramzah.
Aha.
So umezaliwa Mijikenda, ukasomea primary Mijikenda, secondary ukasomea Nakuru, ukamaliza Nakuru lini?
Mombasa. Nakuru. Sisi tulikuwa watu wa corona 2020, 2021, yeah.
2020, 2021. Ukapiga grade gani hapo? Mbona unacheka nikiuliza grade bana?
Hapo kwa grade bro.
Kulikuwaje?
Hapo kwa grade mambo ilichemka kidogo.
Mi nilipata C plain na wewe?
Mi nilipata D plain.
DL dog dala umerudwari dala. Hiyo ndio ulipata? D.
Na hiyo ndo nilipata, naam.
D plain. Ah, lakini haimaanishi ati sasa ulikuwa ati wewe ulikuwa you are not understanding.
Ni yangu hiyo, ni yangu hiyo.
Unajivunia.
Najivunia pia.
Sasa ukienda mahali mimi nilipata D.
Huwezi enda na hiyo design, lakini unashukuru, nashukuru tu pia.
So ikawa sasa ukamaliza pale.
Nikamaliza, though nikiwa hata high school bado nilikuwa nafanya mashairi. Nilipoanza usanii wangu nilianza na mashairi ya pwani, asili ya pwani, nilikuwa nafanya kutoka shule ya msingi. So nikawa kila Ijumaa pale high school nawatumbuiza na mashairi yangu mimi binafsi.
Wewe binafsi.
Saa nilipomaliza form 4 ndo nilikuwa nimejigundua kama ambaye nimejigundua mimi na usanii ni kitu kimoja.
Uligundua unaweza imba.
Ndo nikatafutana na theater. Sasa nilipotafutana na theater ndo jamaa fulani producer kanambia, bro unapiga mashairi masafi bro, lakini kutokana na haya mashairi wewe waweza andika nyimbo.
Ah.
Kaambia na kama uamini basi njoo studio. Tukaenda studio, basi ngoma ikaanguka pale muda si mrefu. Ngoma ikaanguka, na kuanzia hapo safari yangu ya anaitwa Libra One.
Huyu msanii anaitwaje huyo mwenye alikushikilia? Libra.
Libra One, Libra One from Nakuru.
Big shout out to Libra One. Ako maeneo ya Nakuru.
Yeah.
Shout out, shout out mzee,
Shout out to Libra One kabisa.
aligundua talanta.
Aliniambia wewe waweza andika nyimbo, tena si nyimbo tu, nyimbo kali. Kaambia fresh.
Kaingia nayo nayo.
So nikaingia nayo, tukatoa nyimbo yetu ya kwanza hapo na Libra One inaitwa Mtoto wa Baraka.
Mtoto wa Baraka. Ilikuwa inahusia baraka sana sana.
Ilikuwa inahusia watoto kuwa kama baraka kwetu kwenye familia na nini.
Tunaweza tupigia.
Aha.
Napendanga nikihost mtu, napendanga nimpatie chance aweze kushow.
Safi kabisa.
Tunaweza piga.
Mtoto wa Baraka pale Fit Libra One inaenda: kiukweli Kukupata si mzaha, japo baba ntakutunza kama mama. Hela zimesepa ila mi ntajikaza, na nitahakikisha mahitaji natimiza. Na mambo ni magumu kujituma ni lazima, na nina imani ipo siku itajipa. Mambo mazuri hayahitaji haraka, na najivunia kuwa nawe kama mwana.
Ah, naona kidogo unataka kuimba kama huyu msee alikuwa anaitwa nani?
Nani, nani?
Kuna msee hapa alikuwa anaimba, alikuwa kanaimbanga kanini katamu sana. Sio Sen Machozi. Kidato Kimoja.
Ni
Unamkumbuka huyu msee? Yeye unataka kuimba kama yeye.
JI.
JI, unataka kuimba kama yeye.
Shukran, shukran, shukran.
Unamkopi nini? Unajaribu kumuimitate nini?
Ata nilipoandika hiyo nilipoanza kuandika nyimbo sikukuwa na lengo la kuandika sababu mtu fulani anaandika ama nini, yani niliandika mimi kimimi tu yani.
Ilikuwa ni wewe binafsi.
Kimimi tu binafsi, si kwa kusikiza mtu ama kwa kukopi mtu ya.
Sasa ukawa ukatoa hiyo ngoma ukiwa maeneo ya Nakuru.
Ya Nakuru.
Sasa Nairobi ukakuja sasa.
Sasa baada ya Nakuru kukatokea issues za poetry. Mashairi yangu yale yale yakanifikisha Nairobi.
Oh, so mashairi yale ambayo ulikuwa unatunga kule maeneo ya Nakuru sasa ndio ilikuleta Nairobi.
Yale ambayo nilikuwa na
So you came Nairobi by bus.
Yeah. Yeah, I came to Nairobi, nilikuja Poetry Theatre Development. Though hata Nakuru nilikuwa napiga mashairi kwenye PAL Nakuru. So kukawa na project ambayo iko sponsored na nini, wanataka kukuza talanta. Hapo ndo nikajikuta Nairobi, lakini nilikuwa nafanya mashairi. Sasa kutokana na hayo mashairi ndo nikaamua pia nizidi kuyaendeleza hapa hapa Nairobi.
Oh, sasa na ulikuwa unajua Nairobi vizuri?
Nairobi siijui vizuri.
So umekuja tu ukaingia huko. Hapa Nairobi unaishi wapi?
Naishi hapa Lakisama.
Lakisama. Ah, hapo kwa Wajaluo.
Lakisama.
Na wewe pia unajua Kijaluo?
Hata Kijaluo sikipati.
Haujui.
Sikipati, lakini watu wananifananisha na Wajaluo sana sana. Hata jana mtu aliniambia ber, nikamwambia da, ndugu yangu.
Eh, manake sura. Beru inajua inamaanisha nini?
Hata sijui.
Haujui? Watu watakupiga bwana.
Sijui.
Watakupiga. Ukileta mchezo wataku wewe. But the good thing with Luos ni watu huwezi ona true colors zao kama haujawaonyesha uko na kiburi. Ukikaa na wao, mi ni Mjaluo.
Okay.
Ukikaa na wao vizuri, utakaa na wao vizuri. Usilete virugi. Sasa ikawa sasa unakuja hapa unajaribu hapo, umewahi pata any studio kurekod ngoma?
Bado, bado, bado hapa.
Umekuja hapa lini?
Hapa nilikuja hapa mwaka jana. Wajua niko na familia bado Nakuru, so nakaa kidogo na Nakuru.
Last year. Oh, mama yuko.
Mama yupi? Mama mzazi ama mama?
Si mama, si okay, bibi. Acha nitumie hiyo lugha.
Bibi hayupo, bibi hayupo. Na familia tu pale na ndugu zangu.
No, mama ako, baba.
Baba yupo, mama alituacha kidogo. Lakini
Pole, pole. Pole.
sasa tuko na baba pale na ndugu zangu. Nasukuma maisha ya.
Msukuma.
Yeah.
Sasa hapa Nairobi uko peke yako?
Hapa Nairobi niko peke yangu.
Na ushapata venye unaishi kila kitu, nyumba unayo?
Nyumba ipo.
Sasa usanii sasa unasukuma. Umewahi itwa any show?
Labda hizi PAL nimeperform sana sana hizi show za poetry. Hizi show za poetry ndo nimefanya sana sana.
So wakati ulitoa ngoma, hiyo ngoma wakati ulitoa ukiwa mjini Nakuru, watu kumarket, ulijaribu kumarket ndio watu wakakujua?
Kumarket, wajua Nakuru bado Mambo ya wasanii hayajaa, watu hawatrust in usanii sana sana, sijui kwa nini, lakini wachache waliokubali nyimbo waliikubali na tukaipush, na ilikuwa fresh.
Mm. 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 Kwa fresh. Na hapo hujahusikana na studio yote kutoa ngoma nini?
Baada ya hapo sasa kupiga hiyo nyimbo nikakaakaa, nikaja jamaa fulani yoitwa Ramzi kutoka huko huko Nakuru.
Mhm. Mhm.
Sasa alikuwa na confuse jina langu na lake, unajua mi ni Ramzah na yeye alikuwa yaitwa Ramzi.
Mhm. Mm. Ramzi.
So akaniambia, "Ah, Ramzi, mi naweza penda tutoe kolabo nini."
Mhm.
Kaambia eh.
Mm.
Sasa tutapanga, tukapanga, tukaandika mistari, tukatoa nyimbo inaitwa Wangu.
Mm. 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 Wangu. Umetoa nyimbo.
Iko pale YouTube na Ramzi sasa.
Mm.
Alafu baadaye nikaja pia nikatoa nyimbo nyingine inaitwa Siamini.
Siamini. Hiyo sasa umetolea hapa Nairobi?
Hiyo ni Nakuru bado.
Bado Nakuru. Tangu kuje Nairobi umetoa ngoma ngapi?
Tangu nije Nairobi bado.
Na tangu uanze safari ya usanii, usanii umeanza lini?
Safari ya usanii nimeianza 2018 hapo.
2018. Kumaanisha uko na how many years down the line? 6?
6 years.
Hmm?
Naam.
6 years. Ukiwa tu kwenye sekta ya usanii.
Lakini sana sana nilikuwa na concentrate na mashairi sababu ya uniqueness na nini na nini na pia hizi live performances pal.
Mm. So what made you to change from singing to poetry?
Ni from poetry to singing.
Mm. Yeah, from poetry to singing. What made you to change?
Mimi nilikuwa naamini mimi ni mwana mashairi.
Mm-hmm.
So sikuwahi fikiria kwamba nitakuja kuandika ngoma ambayo itakuwa ngoma full ambayo itasikika, itaflow, unapata.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So Libra One aliponambia tuandike ile ngoma, ndo sasa ilinijia hiyo picha.
Mm-hmm.
Na baada ya kutoa ile ngoma sikumalizia hapo, nikaendelea kuandika na nikaendelea pia kufanya practice na nini na nini za vocals.
Mm. Mm. Mm.
Naam, hivyo hivyo nikatoa hizo ngoma nilizotoa, lakini nina matumaini ya kutoa ngoma nyingi zaidi inshallah.
Mm. Niko na matumaini. So between poetry and kuimba, which one do you love most?
Zote nazipenda.
Zote.
Zote nazipenda. Ni ile tu nilianza poetry mapema, sababu poetry hayo mashairi nilianza kuyaandika zamani sana, tangu nikiwa darasa la 3.
Mm. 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 Hebu poetry nisikie.
Nilikuwa mwana malenga.
Poetry nisikie.
Naanza nazo salamu wangu na habari zenu, walio Waislamu salamu alaikum yenu, na ndugu wa Bwana Yesu asifiwe Bwana Yesu. Dunia hino ya sasa sio kama ya zamani.
Endelea bana, huwezi niachilia hivyo mzee. Endelea, endelea bro. Endelea. Endelea mtu wangu.
Yanayofanyika sasa yanazidi kushangaza, vimeongezeka visa, maadili kupuuzwa, inayotisha mikasa kila kukicha ya kwaza. Dunia hino ya sasa sio kama ya zamani.
Ah, freshi, freshi, freshi. So mi si naona ungeshikilia hiyo than kuimba.
Ndo hiyo nimeishikilia, ndo maana niko hapa pal.
Umewahi perform wapi, wapi mbali umeenda?
Sana. Mbali.
Mm.
Mbali nimekuja Nairobi so far.
Mm. So tuseme bado.
Lakini nimeperformia British Council, nimeperformia, yeah.
Mm. Mm.
Ni platform, ni kitu ambacho kimeniendeleza zaidi kuliko uimbaji, sababu ya uniqueness na nini na nini.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Lakini naona ukizingatia yani nini mingi si utakuwa mbele sana. Manake unajua Kenya Kenya, acha nikwambie siri ya Kenya.
Ehe.
Siri ya Kenya ni moja. Usipojituma, usipojitahidi vizuri na uweke Mungu mbele, hauwezi, hauwezi kabisa.
Ni kweli.
Sasa tukijaribu kuangalia, ndio unapiga shairi, unapiga muziki, changamoto kama yale ambayo unapitia ni kama gani?
Ni kweli. Muziki. Mnapitia changamoto nyingi sababu kwanza nimetoka katika familia duni. Sasa unapata before hata ni kama ni ngoma kutoa ningekuwa nimetoa ngoma nyingi sana sababu mi ni mwandishi naandika daily. Lakini unapata studio pale wanataka kitu, kama ni video kushoot wanataka kitu, nini na nini. Sasa unapata yani kujikuza kama mimi mansolo inakuwa changamoto na alafu ilifika mahali mpaka mzazi, ndugu zangu wananiambia, bana we tafuta kitu chengine cha kufanya bana.
Inakuwa tricky.
Haya mashairi na nini, haiwezi bana, si tutakufa njaa, we ndo firstborn bana, tunakutegemea, we kila siku hapa ni mashairi tu.
Wanakudemoralize.
Ni mashairi tu.
Oh.
Yeah, so imekuwa changamoto sana lakini nashukuru Mungu sababu mi mwenyewe najiamini, naamini ni kitu ambacho kitanifikisha mbali.
We.
Hata kama hakitanilipa leo ama kesho ama hata miaka 10 ijayo, lakini najua ipo siku yatanilipa ama yatanikidhia mahitaji. Kwa hivyo hata ndugu zangu wakiniambia hivyo, nilikuwa sasa badala ya hawa wanipee moyo, mimi ndo nawapea moyo.
No.
Nawaambia yani naamini niko na kipaji, niko na hicho kipaji. Kwa hivyo hichi kipaji changu siku moja kuna mtu mahali atakiona ama kuna siku kitu kitafanyika na kipaji kitasonga mbele.
We ndio first born?
Naam, naam.
Oh, lakini sasa pale familia wanajaribu kukukandamiza uachane na.
Siwajua tena ukiwa firstborn baada ya mzazi ni wewe. Sasa wadogo zangu wananiangalia mimi, baba pia vikizidi ananiangalia mimi. Saa unapata ni changamoto wakati usanii pia bado haujaanza kulipa, na hata ukilipa ni visenti vya hapa na pale, kutoa matatizo mawili matatu alafu lakini naamini ipo siku.
Nataka nikupatie ushauri, na ushauri nakupatia leo, naomba sana uyazingatie.
Naam. Naam.
Ukiyazingatia na ufuate vizuri, uta manufaa.
Inshallah.
Ni sawa?
Naam.
Kitu ya kwanza, unaona venye unapenda shairi na unapenda kuimba, hakikisha umeshikilia. Unanielewa?
Naam.
Hakikisha umeshikilia, unakuwa unaifanya. Fanya ni kana kwamba utaifanya kesho.
Kweli.
Ukipata nafasi, mtu akikupatia fursa mahali uende uka perform, usiwe na uoga, ujikakamue, ujitume zaidi.
Ni kweli.
Manake ukiwa na talanta na we mwenyewe umeamua kuketi hapo, unaongoja mtu akuja kushike mkono. Hapana, sisi tutakuja kukushika mkono wakati pia wewe unajituma, wakati pia unatuonyesha ni aje Jeremy, pia mimi nafanyanga hivi, ndio tutakushikilia mkono.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Ya pili, unaona hapa ndani, hapa kuna vitu vingi zaidi.
Naam.
Hapa kuna vitu vingi inaweza kukujenga. Unaona?
Naam.
So wakati unapata time pia jaribu kukuja hapa. Wakati unakuja hapa unapatana na wasanii. Unanielewa? The moment umetoka home you are coming this side, unaanza kupatana na wasanii, unaanza kujulikana nao.
Naam, naam. Yeah.
Si umekam Nairobi last year
Mwezi wa Novemba hapo.
mwezi wa Novemba. Sasa unaona lazima sasa ujinini hapa sana sana, ujitume hapa. Ni sawa?
Naam.
Na yote tisa, siri ya maendeleo ni kuweka Mwenyezi Mungu mbele na kujituma.
Sasa mbele kabisa.
Ni sawa?
Naamini.
Miaka 5 zijazo, ungependa sana ukue wapi?
Miaka 5 ijayo.
Yeah.
Mimi sana huwa ndoto yangu ni kufanya haya mashairi yangu pale Citizen. Niko na ndoto hizo sana. Ama kwenye TV sababu naona kama niko na Through haya mashairi naweza elimisha jamii vitu vingi sana, na mahali kama pale ndio nitaelimisha, lakini nitaelimisha wachache tu walio pale, lakini nikiwa aired itafikia watu wengi na pia tuzidi kukuzana.
Kabisa. Hiyo ndo
Ndoto zangu.
ndoto zako miaka 5 zijazo.
Naam, inshallah.
Na msanii upi amba hapa Kenya anafanya kazi unasema mi nataka nikuwe kama yule?
Otile Brown.
Otile, man. Watu wanapenda Otile.
Otile Brown is my mentor kabisa.
Otile Brown. Unampenda sana?
Sana sana.
Ametoa ngoma jana, ametoa video jana inajiita Umenipendea Nini na Baraka the Prince. Ah, ni video kali. Ya. Nimeiona leo asubuhi. Otile ni msanii mzuri.
Otile nampenda sana sababu Otile kipindi hicho akiwa anaanza kabla bado hajahiti, akitoa ngoma zake zile basi nini zilikuwa zinaonesha struggle tu from the video na nini, lakini amepambana amepambana. So pia nikiona mentor wangu ambaye nilimuona akiwa chini lakini amepush mpaka ameinuka, inanipa moyo kwamba pia mimi siku moja nitainuka.
Sasa umekubali nimekuambia Kenya lazima upush mambo yako.
Lazima upush kabisa.
Juu ukikaa tu mi nimekaa, hakuna mwenye atakurecognize, atakuona.
Kweli
So we unapenda Otile sana.
sana sana sana.
Na kando na Otile mwanamke?
Mwanamke nani? Nadia Mukami.
Nadia, yuampenda sana.
Nadia sana sana, namsikiza sana, namfuatilia. Otile bana, we zidi kupush bana, najua siku moja katika njia moja ama nyingine tutapatana, ikiwezekana hata kolabo kali itaanguka, na inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishie bana, uzidi kutupa motisha katika Kenyan music na uzidi kutuendeleza kama Wakenya kwenye industry.
Tuendeleze kama Wakenya. Mzee Otile Brown ushaelewa mwanangu. Najua akisikia Otile ni mtu ambaye anakuwaga na heshima zake.
Ashapata sana sana, inshallah.
Sasa itamfikia na si anaweza kukutafuta pengine. Unajua mambo ya Mungu huwezi jua.
Inshallah, siwezi jua kweli.
Tutarajie nini sisi kama wafuasi wako?
Mimi mashairi yanakuja kwa wingi, bongo music inakuja kwa wingi, kujitafuta tu hapa na pale, na pia kuzibambanya na ku work hard angalau kazi yangu ionekane. Naam, kujituma kama ulivyosema.
At least kazi yako ionekane, isiwe imedidimia.
Isiwe imedidimia.
Ni sawa?
Naam.
Mimi hapa, mimi naitwa Jeremy Msafi.
Jeremy Msafi.
So mi ukinitafuta hapa utanipata hapa kila Thursday. Na sasa ile nini mimi naweza sema naweza kukusaidia nayo kupush mambo yako ni ile wewe unahakikisha ukitoa ngoma unaniambia. Ukiniambia unanitumia kwa WhatsApp.
Yeah.
Nitakupatia namba yangu ya WhatsApp. Niko na all the platforms.
Bila shaka.
I'll always be sharing them so that the people can know you and can know what you are based on.
Yeah.
Si ndio?
Kabisa Jeremy.
What are your social media handles?
Niko karibu zote isipokuwa Facebook nilikuwa nimefungua tangu kitambo, lakini Facebook ni Ramadhan Said.
Facebook yajiita vipi? Ramadhan Said.
Alafu media zingine zote ni Ramzah Official.
Media zote Ramzah Official.
Ramzah Official, TikTok, Instagram, YouTube. Naam.
Team Jeremy, I know you are watching. The guy is here, manzee anataka our support all the way from Mombasa, just needing our support tuweze kumshikilia aweze kufanya job. Talent ako nayo, na mi nasemanga kitu kimoja, as long as mi nimekaa muni support on what I'm based on,
Yeah.
to support our own na aweze kufurahia kazi yetu, si ni sawa?
Inshallah, nashukuru.
Kuna ma messages watu wanajaribu ku shout out kidogo, naweza kakusomea kidogo. Naona watu wanakupenda bana.
Wasee wanakupenda sana ingawaje bado umesema mzizi ya Nairobi hujashika, lakini watu wanasema Jeremy naona Ramzah yuko sawa, talanta ipo, tunaona tutazidi kumshikilia.
Shukran sana, shukran. Na sijashika lakini
Huyu anaitwa Kennedy Otieno, ana watch akiwa maeneo ya Kibera.
Inshallah.
Naona Felix Otieno pia anajaribu kusema Jeremy, naona Ramzah sio kijana mbaya, tutazidi kumshikilia.
Naam.
Kila mtu anasema tu anazidi kukushikilia.
Kabisa. Yeah.
Naona Susan anauliza Jeremy, Ramzah si anichukue nipeleke Mombasa, nipeleke baharini kidogo. Najua madems wanapenda vitu kama hizo.
Wanapenda raha raha, baridi baridi.
Are you willing? Are you willing kuchukua Susan?
Kwa sasa da itabidi angoje ngoje kidogo.
Susan da itabidi wewe ungoje ngoje. Naona Maureen anasema Jeremy say big up to Ramzah. Alafu naona Charity hapa anasema Jeremy, napenda the appearance, the show iko lit, napenda hiyo sana. Na cheki Eli Mzito.
Asante.
Eli anasema Jeremy huyo kijana ako sawa manze, si tupange hata yeye mi tupige kakitu na yeye.
Asante, asante. Asante.
Eli Mzito ni msanii pia, kanapiganga, kanatoka maeneo ya Kawangware.
Aha. Okay.
Unless kama siku moja unaweza kuwa ready, unaweza niambia ni connect na yeye. Ni kijana mzuri sana, ni kijana mzuri.
Bila shaka tutawasiliana tu.
Na cheki MC Sky hapa anasema Jeremy show iko lit, tunapenda sana venye una push maneno yako. Thank you so much MC. So bro, umesema social media unaitwa
Ramzah Official.
Ramzah Official.
Yeah.
Tukimalizia nataka uimbe wimbo moja alafu tunaweza funga show.
Ulinipata moyo umekufa ganzi, hakikuwa kingine ilikuwa ni mapenzi. Ukaniahidi utakuja kunienzi, nikaamini hutokuwa kama Kenzi. Ndani ya moyo nilijua nimependa, sijui kipi kisa chako cha kuenda. Na sidhani ni kwa kukula mlenda, hukupenda hela niliamini wanipenda. Ukanichizisha kwa yako mahaba, nikapuuza alivyosema Alikiba. Eti siku hizi hakuna mahaba, siku hizi penzi ni kama msiba. Nikaamua kujitolea mhanga, nikawacha pia na kumangamanga. Huba letu tukaling'oesha nanga, na ukanipa idhini ya kukumanga. Nilifurahika ulivyonipokelea, vimeundwa ukiona vyaelea. Kila siku sisi tulisherekea, jikoni kitandani, ila siamini na sidhani utarudi tena, unipende tena, mimi siamini.
Ni kali lakini hii ilikuwa inahusiana na nini hasa?
Ndo nyimbo hiyo. Hiyo ni ya mahaba, mahaba, mapenzi na nini na nini.
Mahaba.
Wajua wanadada wetu hawa tena, si watu wa kutegemeeka bana.
Iko kwa YouTube.
Iko YouTube inaitwa Siamini by Ramzah Official.
Najua inaitwa Siamini by Ramzah.
Naam.
Team Jeremy, let's go to YouTube channel for Ramzah Official to watch the beautiful song akonayo pale, tufurahie kazi. To take this opportunity to thank you my fans for taking your time kutuwatch hapa hivi. Mi naitwa Jeremy Msafi na we are always here to support the youth. Kama wewe ni youth na uko hapo nje, please, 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 wewe nitafute tuweze kufanya kakitu na watu wafurahie. Thank you so much. This is Jeremy Msafi TV and my name is Jeremy. We are out. Thank you.